Mambo vipi?
Fresh.
Poa, kwa majina?
Ogechi Aloni Ngembe.
Okay. Kitasa center back kweli kweli, heavyweight. Hebu tueleze kulingana na maandalizi ambayo tumeyafanya hii leo kuelekea kwenye mchezo wa nusu fainali kesho. Kagera ni moja ya timu nzuri ambayo imefanya vizuri mpaka kufika kwenye hatua hii. Ni mchezo wa namna gani kesho ambao tutaenda kushuhudia pale uwanja wa Azam Complex Chamazi?
Kwa upande wetu na imani itakuwa ni moja ya mchezo mzuri kwa sababu timu yenyewe tunaenda kucheza nao iko vizuri na sisi tuko vizuri pia kwa sababu tumejiandaa kwa hizi siku tatu tulizopata. Viongozi pamoja na makochi wametuandaa kulingana na mechi yetu tunaoenda kucheza. Kwa hiyo tumetrain kulingana na mechi tunaenda kucheza kesho na imani Mungu atasaidia tutapata matokeo.
Kagera ni timu ambayo imekuwa na uzoefu wa haya mashindano, pengine wachezaji wao kukaa pamoja kwenye muda mrefu. Sisi timu yetu imekaa pamoja, wachezaji wengine wapya wameingia, kuna talents nyingi tofauti tofauti. Unafikiri hauwezi kuwa mchezo mgumu kwetu zaidi ya ile ambayo tumekutana nayo kwenye hatua ya makundi?
Of course mchezo unaweza ukawa mgumu kiasi chake, ila kulingana na timu yetu ilivyo tuko vizuri. Tunamshukuru Mungu tumejiandaa kwa maandalizi yetu na timu yao ilivyo. Na imani mchezo utavutia na sina imani kwamba kama watatusumbua sana. Na imani Mungu atajalia tutapata matokeo.
Malengo makubwa ya mashabiki wa Simba, wapenzi pamoja na wanachama kuona timu yetu inachukua ubingwa. Tunaenda kucheza mechi ya nusu finali. Kwa namna ambavyo tumewaangalia Kagera Sugar kwenye michezo yao mitatu, unafikiri tuna sababu ya kufudhu kwenye hatua hii kwenda kufudhu kwenye hatua inayofuata?
Yeah, of course kwa sababu timu yetu tuna mpango. Kabla tulipokuwa tunaanza kambi, tumekaa muda mrefu, lengo letu lilikuwa ni kuchukua ubingwa. Kwa Mungu kasaidia tumeingia robo finali, nusu finali, tumefanya vizuri, tumecheza mpira wetu. Mungu atajalia na sisi tutaingia finali na tutachukua kombe kabisa. Sidhani kama Kagera itakuwa kigezo cha kutuzuia kwetu.
Kwa kesho mashabiki waje kwa wingi pale Azam Complex, ataondoka na furaha.
Ya, kama itawezekana kwa mashabiki wote tunawaalika waje waangalie burudani mpira, vijana wana vipaji na imani kesho tutaenda kufuzu na kuchukua kombe kabisa moja kwa moja, kwa sababu mechi ya kesho ndo itatupa mwanga kuelekea finali moja kwa moja.
Sawa, asante.
Okay, asante.